Kwa jina naitwa Mwalimu Juma Ramadhani Sombi, mkuu wa shule Algebra Islamic Seminar, iko Kigamboni, Kibada. Shule yetu ni katika shule kongwe sana katika wilaya ya Kigamboni na kwa nchi kwa ujumla. Tunaanza nursery, primary mpaka kidato cha sita. Alhamdulillah, kwa upande wa sekondari shule ilianza mwaka 2009. Shule ilianza 2009 na ilikuwa na wanafunzi chini ya 100. Alhamdulillah, mpaka sasa tunavyozungumza shule ina wanafunzi kidato cha kwanza mpaka cha sita 850. Na kwa upande wa primary shule yetu ilianza tangu mwaka 2014 ikiwa na wanafunzi pia chini ya 50. Mpaka sasa tunazungumza, alhamdulillah, shule yetu ya primary ina wanafunzi 1300. Lakini kwa mazingira hayo unaweza ukaona namna shule inavyokuwa na mwitikio wa Waislamu kuikubali product yetu na namna tunavyokwenda. Na kwa upande wa kidato cha tano tulianza 2014. Alhamdulillah, vijana walifanya vizuri na ilikuwa ni shule ya kwanza kwa Kigamboni kwa kidato cha tano na sita. Hakukuwa na shule ya serikali wala ya private, ila Algebra ndio ilianza. Na alhamdulillah mpaka sasa tunaendelea na imekuwa ni shule tegemewa katika performance ya Kigamboni katika level zote, kuanzia shule ya msingi la saba, darasa la 4, tumekuja sekondari form 4, form 6 tunafanya vizuri. Kwa upande wa mazingira ya shule yetu, alhamdulillah mazingira yetu yako vizuri. Ni shule ambayo ina utulivu wa kutosha. Kwa jiografia yake inatosha sana kwa mtu yoyote kufika shuleni, maana tuko kwenye barabara kuu inayotoka feri kwenda Kongowe. Unashuka kwenye kituo cha daladala kinaitwa Bigishango, unaingia shuleni. Uhitaji usafiri wa aina yoyote. Kwa hiyo katika hili limewarahisishia Waislamu wengi kutufikia na kupata huduma yetu. Kwa miundombinu tuna viwanja vya kucheza watoto, alhamdulillah. Kuna utulivu wa kutosha katika mazingira ya shule. Kuna maeneo ya kufanyia ibada kwa wanafunzi wote hawa, maana tunazungumzia wanafunzi zaidi ya 2000. Kwa hiyo wana misikiti, wana maeneo ya kuswalia, wana maeneo ya kucheza. Kwa mazingira yaliyopo tuna miundombinu ya bweni kwa wanafunzi wa sekondari. Alhamdulillah, mabweni yako vizuri. Lakini pia katika kuwahudumia watoto wetu, wanafunzi wanahitaji huduma nyingi. Moja ya kimalezi, ya kiroho na kimwili, lakini mbili, wanahitaji kuelimishwa vizuri. Lakini tatu, kama wanadamu wanahitaji huduma ya afya. Alhamdulillah, katika huduma zote hizi tunakwenda vizuri sana, kwa sababu ni katika shule za mwanzo Kigamboni kuandikisha au kujiunga na bima ya afya NHIF kama shule baada ule mfumo kubadilika. Kwa hiyo historia yetu katika NHIF Kigamboni, shule ya mwanzo kujiunga ni Algebra. Na sasa hivi watoto wetu wanapata ile huduma vizuri ya NHIF kwa utaratibu unaosimamiwa na shule. Mzazi anayeshirikishwa tu ni kuchangia ile. Lakini pia sisi tumezungukwa na hospitali, tuna Aga Khan hapa nje, kuna Great, kuna EM na hospitali nyingi sana zinazotuzunguka hapa. Kwa hiyo huduma ya afya tunaibeba katika namna iliyo bora kabisa, na watoto wanapata huduma kwa kutumia bima, lakini na wale ambao hawana bima bado tunawahudumia kwa level ya shule na kushirikiana na wazazi. Swala la chakula, alhamdulillah, sisi ratiba yetu ya chakula ni ratiba rafiki katika makuzi ya vijana, watoto, kwa kuzingatia maelekezo ya wataalamu wa lishe, kwa sababu tunatembelewa sana na wataalamu wa lishe wa serikali, wanatushauri, tunaenda vizuri katika huduma ya chakula. Lakini miundombinu kama nilivyosema, tuna maabara, tuna maktaba, tuna mabweni mazuri kwa wanafunzi wa kike na wa kiume, tuna bwalo, tuna sehemu ya ibada kama nilivyosema, misikiti kwa wanafunzi wetu wa jenda wa jinsia zote. Kwa hiyo katika miundombinu ya majengo, madarasa, alhamdulillah hilo hatuna shida, na watoto wote wetu wanakwenda vizuri katika masomo yao. Ama tukija kwenye program tunazozifanya hapa shule, tuna swala la kitaaluma.
Kwa kweli watoto wetu tunaowapata, kama mnavyoona idadi ni kubwa, tunapata watoto wa standard ya kati. Lakini sisi tunaipambania ile standard kwa sababu kuna shule zinapunguza watoto, wanaangalia kuchuja na nini. Sisi hatuchuji watoto. Tunamchukua alipo, tunampandisha uwezo wake. Alhamdulillah, tunakwenda vizuri kwa kidato cha kwanza mpaka cha sita. Tunachukua watoto wa level ya kati, lakini matokeo yetu kama tunavyoyaona katika mitandao au vyovyote vile, tuna matokeo mazuri sana. Nitoe tu mfano wa matokeo mazuri ambayo yanaonyesha mchakato bora wa kuandaa watoto. Ukizingatia hatufanyi nini? Hatuchuji mtoto, ila tunamnyanyua katika hali yake ya ufaulu. Matokeo mwaka jana 2023 ambao ndo matokeo current ya form 4, tulikuwa na 142 na division 2 82, division 3 51, tulikuwa na division 4 31. Na sisi kwa mwaka jana ndio ilikuwa shule yenye watahiniwa wengi kuliko shule yote ya Kiislamu Tanzania. Hilo naomba likae wazi na watu wanajua. Wanafunzi walikuwa 206. Kwa shule za private hasa za Kiislamu hautaiona shule ya hivyo. Lakini alhamdulillah wote walifaulu 100%, lakini ukiangalia na idadi walioenda kidato cha tano ni 95% wameenda kidato cha tano na vyuo vya kati. Kwa hiyo kwa mazingira hayo unaona kwanza ubora wa watoto tunaowatoa hapa, tunaowaandaa mpaka wakafikia hapo. Kwenda kidato cha tano ndo chaguo la mwanzo, na serikali ndo inavyoangalia, wanaenda vyuo vya kati. Kwa hiyo kama unapeleka 95% na wakati huo una idadi kubwa ya watahiniwa, umefanya kazi kubwa sana na inatusaidia sana. Lakini kwa kidato cha sita mwaka huu 2024 tulikuwa na division 1 10, division 2 12, division 3 5. Hatukuwa na division 4 wala 0. Watoto wetu wote wamechaguliwa kwenda chuo kikuu. Kwa hiyo ubora wa matokeo yetu ndio unaoonyesha ubora wa taratibu zote, mchakato mzima wa kulea pamoja na kuelimisha. Ndio maana wanapata fursa ya kuingia katika idara za kitaaluma zinazoendelea. Lakini upande mwingine wa kulea watoto hawa kiroho, sisi kama Waislamu alhamdulillah kwamba tuna michakato, mifumo ya kulea vijana. Na kwa changamoto zilizopo katika jamii tuna mambo mengi sana ya kuzingatia. Jamii imeharibika, lakini sisi kama Waislamu tukirejea mfumo wetu wa kulea tunautumia sana hapa shuleni. Tunalea vijana wetu kwa kuwafundisha Qur'an na mafunzo yake, hadithi na mafunzo yake, lakini bado tunawaita wataalamu kutoka sehemu mbalimbali kuja kuongea na vijana wetu, kuonyesha maisha halisi ya huko nje na namna wanavyotakiwa kujipanga kwa ajili ya kupambana na changamoto za kimaadili katika jamii. Kwa hiyo katika hili pia tumekuwa na vijana bora kabisa katika maadili, mfano wa kuigwa. Wanafanya wakiwa ndani ya shule, lakini wakienda nje ya shule wanakuwa ni mfano wa kuigwa katika jamii, kwa sababu tunawalea katika mazingira ambayo yanaweza kupambana na changamoto zilizopo. Kwa hiyo kuna darasa duara za wanafunzi, kuna darasa duara za walimu ambao ndo hasa machinery au wataalamu wa kuwalea hawa vijana. Kwa hiyo darasa duara la walimu tunachokifanya ni kuangalia tuna changamoto gani za kulea watoto wetu. Tunaweka kama mada au agenda, tunaijadili. Baadaye tunatoka na maazimio kwamba bwana, kwa sababu ya changamoto iliyopo ndani ya shule au kwenye jamii inaweza ikaathiri watoto wetu, basi sisi kama walezi kwa idadi yetu tupambane kuwalea watoto wetu, kuepusha na madhara ya haya ambayo yanaonekana au yanayoashiria katika mazingira tulionayo. Kwa hiyo hilo limekuwa likitusaidia sana kubadilisha mwenendo wa watoto wetu, na tunashirikiana sana na wazazi. Alhamdulillah, wazazi wetu wa watoto wetu ni wazazi wasikivu kama Waislamu, wanatusapoti sana katika kulea watoto. Kwa kuwa tuna wanafunzi wa bweni na wadei, kwa hiyo changamoto za watoto wanaoingia na kutoka ziko wazi sana. Wewe unaweza ukaliona kwamba bila kushirikiana na mzazi, shule kama shule kwa hili haitaweza. Kwa hiyo tunakuwa na mawasiliano, mzazi njoo, mtoto hajaja shule, mzazi njoo, mtoto alifanya hiki. Kwa hiyo wazazi wamekuwa wasikivu na tunashirikiana nao vizuri sana. Kwa hiyo kwa mtaji huu wa kushirikiana na wazazi na walezi, alhamdulillah tumeweza kwenda vizuri na watoto wetu kimalezi. Lakini wazazi pia wametoa ushirikiano mzuri sana, kama nilivyosema, Shule yetu ni katika shule ambazo zinahudumia watu wa nyanja ya kati. Ada yetu ni nafuu sana, tunalipa kwa awamu 4, na namna tunavyoshirikiana na wazazi, ulipaji wao nao umekuwa ni mzuri. Kwa hiyo tunawashukuru sana wazazi wanaotuletea watoto. Lakini kuna kukwama pia, sisi ni wasikivu sana kwa wazazi. Hakuna mzazi ambaye alishindwa kusomesha aljebra hapa kwa sababu tu kakwama ada kwa muda fulani hivi na hivi. Kikubwa sisi huwa tunamsikiliza mzazi, mkwamo wake, anaweza kakwamka lini, mipango gani alionayo, tunaibeba, tunakwenda nayo, mwisho wa siku anamaliza kwa namna iliyo bora na mtoto hajaathirika kimasomo. Kwa hiyo kwa msingi huo unaweza ukaona sisi namna tulivyoshikana na wazazi na namna tunavyoshirikiana shule yetu siku hadi siku. Yaani jana ya aljebra sio leo ya aljebra. Idadi inaongezeka, ufaulu unaongezeka. Na hii ni pia inatokana na mshikamano uliopo katika timu iliyopo ndani. Mimi kama mkuu wa shule, alhamdulillah, walimu wangu bwana tunashirikiana nao vizuri. Hakuna sehemu mwalimu anakwama ashindwe kufika kwangu kwa hoja yoyote ile, iwe ya kifamilia binafsi au katika mchakato wa kufundisha au kulea watoto. Lakini kingine kikubwa zaidi, mimi pia kama mkuu wa shule nimefungua mlango hata kwa wanafunzi wangu, watoto wangu, maana wengine wanaita watoto wangu. Mtoto akikwama kupata msaada wa karibu kwa hatua za awali, mlango wangu huo uko wazi. Nakaa namsikiliza mtoto, naweza kuona kwamba hili jambo sasa ni la mzazi na mimi, au mwalimu wa darasa na mimi, au mtu mwingine yeyote, kutokana na hoja aliyoileta mtoto. Sasa unaweza ukaona mtoto anaweza akasoma wakati huo changamoto zake za ndani na nje zinatatuliwa. Nikisema ndani manake katika mazingira ya shule, lakini kuna zingine za kifamilia huwa zinakuja pia. Kama tunavyojua maisha yalivyo na familia sasa hivi zina changamoto nyingi. Kwa hiyo wakati mwingine tunawanasihi hata wazazi kwamba changamoto ya kifamilia usimpatie mtoto, wakati mwingine hana uwezo wa kuibeba. Kwa hiyo tupatie sisi tuone tunaweza tukashirikiana na wewe vipi kabla ya kumwathiri mtoto kimasomo. Kwa hiyo hili limekuwa ni kimbilio la kutatua baadhi ya changamoto pia za kifamilia. Wazazi wanakuja wanaeleza walivyokwama, wanavyotofautiana wazazi kwa wazazi. Lakini sisi kama shule imekuwa ni sehemu ya kuunganisha pia wazazi, lakini pia kuwajengea ule ujasiri watoto wa kuendelea kusoma bila kuanza kuona sasa kwa hali hii ya kifamilia mimi nitasoma. Huwa tunaiepusha sana. Kwa hiyo kwa programu hizi na namna tunavyoshirikiana, alhamdulillah tunaiona aljebra inazidi kung'aa siku hadi siku na mafanikio yako wazi. Kwa hiyo tunawaalika Waislamu alhamdulillah wafike. Hata kama una mtoto wa kuleta, njoo utembelee hii aljebra, ni taasisi ya Kiislamu. Wewe unaruhusiwa kuja kutembelea, kupata taarifa. Unaweza kumshauri na mtu mwingine akaleta mtoto, na wewe unaweza kuleta mtoto. Kwa haya yote tunatamani sana huduma hii wafikie Waislamu wengi. Na mipango yetu kwa kweli ni kuifanya shule bora katika shule za Kiislamu na private kwa hapa Tanzania, na tunaelekea huko. Sasa hivi tunazungumza kwa sekondari, mpango kazi wetu wa mwakani tunakusudia wanafunzi 1000 kutoka 850 tulionayo. Na inshallah kwa namna Waislamu walivyoielewa aljebra na namna wanavyoipokea na matokeo yetu yanavyokwenda, namna tunavyolea, kwa lillahi kabisa tunategemea alhamdulillah mwakani tunaweza tukawa na wanafunzi 1000. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.